Nimefika kujionea ujenzi wa mradi wa barabara ya njia nne ambayo chimbuko lake ilikuwa ni ziara ambayo alifanya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutekeleza kile ambacho Mheshimiwa Makamu wa Rais aliagiza, na tayari kama meneja wa TANROADS mkoa alivyosema, Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Ujenzi ameshatoa bilioni 4.461 kwa ajili ya kujenga kilomita 1 kutoka Rwamishenyi roundabout mpaka eneo linaitwa Mitaga, kilomita 1. Lakini wakati tunaangalia ujenzi wa njia nne kutoka Misenyi roundabout kuja mjini, pia nimekuta jitihada kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya kwa ajili ya kupendezesha makao makuu ya mkoa wetu wa Kagera. Mnaona upande wa kulia kuna stendi inajengwa, lakini kupitia mradi wa TACTIC wa Benki ya Dunia ipo mipango kabambe ya kupendezesha barabara ndani ya mji wa Bukoba, lakini pia stendi ya kisasa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kama mwanakagera niungane na wanakagera kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotujali katika miradi mbalimbali na kwenye sekta ya ujenzi wa mabarabara. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan dhamira yake ni kuifanya Kagera kupitia hapa sebule la mkoa Bukoba. Unapoingia Bukoba kwa malengo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anayo, utakuwa unajisikia kama umeingia Ulaya, kumbe uko ndani ya Bukoba mjini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kipekee nimpongeze mdogo wangu Mheshimiwa Steven Byabato kwa namna ambavyo amesimama kidete kuhakikisha vipaumbele vya maendeleo ndani ya Bukoba mjini haviteteleki. Nitakuwa mnafiki nisipompongeza mbunge wenu Mheshimiwa Steven Byabato. Haya ambayo yamenileta kuyaangalia majenzi ya barabara ni kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Steven Byabato amekuwa akiifanya ya kumkumbusha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kumkumbusha Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na kuendelea kupambana bila kuchoka kuwasemea wananchi wa Bukoba mjini. Wana Bukoba mjini na wana Kagera, ngoja nikatoe mrejesho kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ule utamu wa njia nne kuanzia Rwamishenyi usiishie Mitaga, basi tuilete moja kwa moja angalau tu awamu ya kwanza ishie hapa hapa stendi, ili barabara ya njia nne itoke kule Rwamishenyi roundabout ije moja kwa moja imshushe abiria hapa mjini. Hapo vipi? Mama Samia oye! Byabato oye! Kwa hili ngoja nilipeleke. Mkandarasi wewe endelea na hiyo kilomita 1. Naenda kuomba Mheshimiwa Rais afungue pochi lake ili mita 600, na hizi mita 600 zina gharama sawa na kilomita 1, kwa sababu ile kilomita 1 ni bilioni 4.461, lakini hiki kipande cha mita 600 na chenyewe kitagharimu takriban bilioni 4. Kwa hiyo sio hela ndogo, lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini. Ninapokuwa mahali ninakuwepo kwa ajili yake. Sasa ngoja nikamwombe mama afungue pochi ili utamu wa njia nne basi uanzie Rwamishenyi uje mpaka hapa mjini katikati kwenye stendi. Daraja lile la Kanoni mnaona ni jembamba. Kwa kwenye hiki kipaumbele ambacho naenda kumwomba Mheshimiwa Rais atuongezee fedha mita 600 ziungane na ile barabara ya njia nne kutoka Rwamishenyi na pale kwenye daraja, ina maana tutalipanua liwe ni daraja zuri linalopendeza. Ukiingia Bukoba mjini useme naam, nimeingia nyumbani. Hiyo kazi ya Mama Samia na Mheshimiwa Rais ni rais wa vitendo. Ninaamini nitakapompelekea ombi hili, kabla mkandarasi hajamaliza kile kipande cha kilomita 1, basi ataongezewa fedha ili aweze kukamilisha hizo mita 600 kama awamu ya kwanza. Lakini malengo baada ya kufika hapa ni kuendelea mpaka custom. Wamebomoa maeneo ambayo yalikuwa kwenye road reserve.
Na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Bukoba mjini kwa ushirikiano ambao mmeutoa katika kuhakikisha hatui kikwazo cha maendeleo. Na sheria huwa haibagui kwamba itampendelea Ana imkandamize Julius. Kwa hiyo sisi tutaendelea kusimamia sheria, lakini sisi Wanakagera tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo anayafanya, ambayo yanaendelea yataenda kubadilisha mkoa wetu, hasa makao makuu ya mkoa wetu hapa Bukoba mjini inaenda kubadilika chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe tuendelee kushikamana na kutoa ushirikiano kwa serikali.
Hapa tuko kwenye ujenzi wa barabara ya Bukoba kwa Poti ambayo ni kilomita 5.4, tunapanua kwa njia nne. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa mradi huu nilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango alipokuja kwenye ziara ya mkoa wa Kagera Machi 22. Aliagiza kwamba kutokana na ajali nyingi hapa eneo la Nyangoe, hivyo tufanye design kwa ajili ya kupunguza ajali. Kwa hiyo tayari tumesanifu mradi huu ambapo una awamu nne ya utekelezaji. Kipande cha kwanza kinaanzia hapa roundabout ya Rwamishenyi mpaka Mitaga njia panda, ambapo tayari tumepata mkandarasi anaitwa Abemulo Construction Company Limited kwa gharama shilingi bilioni 4.641, na commencement kwa maana ya mradi kuanza ni tarehe 1 Oktoba na mradi ni wa mwaka mmoja ambapo utakamilika Oktoba 24. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwamba tayari watu wameitikia huu mradi na wameshaanza kuondoa mali kwenye zikiwemo nyumba kwenye hifadhi ya barabara ili kupisha ujenzi wa mradi. Kwa hiyo so far mkandarasi ameanza kazi kama ambavyo unaona kwamba ameshaanza ku clearing and grabbing, lakini pia kwa sasa hivi kazi kubwa ambayo tunafanya ni kuhamisha miundombinu kama maji, umeme na simu ili sasa mkandarasi aendelee na kazi. Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa usanifu kama nilivyosema hapo awali, tumefanya kwa awamu nne, ambapo awamu hii ya kwanza tumeanza kipande, lakini awamu zingine tatu itakayofuata ni kufika stendi ambapo ni mita 600 kuanzia tunapoishia, lakini awamu itakayofuata ni kuanzia Rwamishenyi hapa roundabout kurudi kwenda kama Muleba tunakwenda mita 400, lakini tunarudi kidogo Rwamishenyi kule kama mita 250.